Kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.
Tarehe 14 ikiwa ni Januari mwaka 2026 ni saa 7 mchana. Jina langu ni Alan Andiva, mwenzangu wa lugha ishara ni Charity Ngima. Magavana wa kaunti za Kakamega, Busia, Vihiga na Bungoma wamesisitiza umuhimu wa mshikamano wa kisiasa ili kulinda maslahi na ushawishi wa eneo la magharibi mwa Kenya. Wakizungumza mjini Kakamega, magavana hao waliongeza kuwa msimamo wa pamoja wa kisiasa ni muhimu katika kusukuma ajenda ya maeneo ya eneo hilo na kuhakikisha kuwa wakazi wa magharibi mwa Kenya wanapata uwakilishaji thabiti na wenye maana katika ngazi ya kitaifa.
Today marks the beginning of a series of meetings where, as the governors of the Western region, we have decided to convene and we'll be having more meetings going forward to consolidate our discussion around development matters and political issues.
We have had a very serious meeting today. There are 4 governors from Western Kenya region, and we have agreed we are going to work together, and we want to chart the way forward, both politically and development-wise of Western Kenya. And we want to ensure that our community remains focused in future, particularly as regards to 2027 and the way forward. Thank you.
The region, we are going to remain together politically, economically, and socially.
As it has said, ODM has walked a journey of 20 years. I don't think in 20 years that the party does not have the experience, the acumen, the resilience that we can let our departed party leader down. We want to say that where he left us, we are now ready to move forward. So what the Central Management Committee did, the 5 points or 6 points agenda, we also want to add on that as members of ODM from the Western region, like me representing Busia, we want to say we are ready for those coalition talks.
And as governors, we are the political heads of our governments in this region, and that's why it is important that we move together and give our people the right direction and the right signals at the right time.
Naam, shule ya upili ya vijana Mumbuni imehakikisha na imeimarisha ukaguzi mkali wakati wa udahili wa wanafunzi wa gredi ya 10 ikiwemo matumizi ya mbwa wa kunusa kuzuia dawa za kulevya. Hadi sasa wanafunzi zaidi ya 300 wamehadiliwa huku changamoto za fedha zikitajwa kama sababu ya ucheleweshaji wa baadhi ya wanafunzi.
Over the past, we have had a lot of challenges with the Kenya Power because of the high electricity bills, because this water is pumped from the boreholes, then it is pumped again to the consumers in Mombasa and Kilifi County.
We are grateful that since yesterday, Monday 12th, the grade 10 students began to report, and in Mumbuni Boys they reported well. Yesterday we admitted 262 students, and up to this morning, today, we have slightly above 300.
We were expecting to get 600, and some parents have already called. They are coming between today, tomorrow, Thursday and Friday. So we have no doubt that they will come. Some could be held up by matters fees and other basic requirements like mattresses and uniform, but we are hopeful that they are going to report, and we are ready for them.
Sijaona process kuwa different sana, lakini imefanya tu kama ile ya form 1, ni venye tu kuna some differences kidogo yenye tu ni the same tu na ile ingine. Sijaona difference mingi sana.
Kuna difference yote na ile ingine, vitabu nanunua vingi ama?
Vitabu ni mingi, CBE iko na requirements mingi sana, though tumejaribu tu, we are just struggling. Labda serikali inaweza saidia wazazi sometimes, wasaidia wazazi labda kununua vitabu ama provision ya vitu zingine kama.
Na tukisalia katika swala hilo la elimu, wanafunzi 21 wenye vipaji kutoka eneo bunge la Molo wanatarajiwa kunufaika na ufadhili wa masomo wa mwaka huu chini ya Jomo Kenyatta Foundation JKF, programu inayowapa fursa wanafunzi kutoka familia maskini kufanikisha ndoto zao na kupitisha au kupitia elimu. Akizungumza wakati wa uzinduzi, mwakilishi wa JKF Nicholas Eseja alibainisha kuwa licha ya idadi kubwa ya maombi yaliyopokelewa, wanafunzi 21 pekee ndio walioteuliwa kulingana na sifa na vigezo vya msingi vya ufadhili kutoka taasisi hiyo. Hii inaonyesha hali halisi ya jamii husika.
We had a ceremony ya kuflag off the students benefiting from Jomo Kenyatta Foundation, which has been helping vulnerable children in our constituency. And we have walked the journey with these children. We have identified them, and today was the day to flag them off to school. The government is doing very well, going to the grassroots level to help these children so that those parents who are not able to cater for their education, the government is coming in handy to help them. And as a constituency, we are very grateful for this noble initiative.
Scholars who benefited out of the many applicants. We have in our database those who are still very needy and poor. Some may not even report to school. And therefore, with our database, we are going to share with the CDF office, the county government office, because they have bursaries, and to any other organization that may be of help to those whom we have not managed to pick. So this scholarship covers tuition fees. The scholars will get shopping for every item that they require on admission. They'll get uniform, shoes, mattress, metal box. Others will get the suitcases depending with the school's requirements. We'll also give them transport.
Lakini sisi ambao tumepita tumeshukuru sana. Tumejua, tulikuwa tumeona sana sana ndoto zetu zimedidimia, lakini sasa tumepata wasaidizi ambao wamekuja kutusaidia ili tukaweza kuamsha ndoto zetu na kuweza kuendelea kwa maisha.
Nasikia nimefurahia sana kujua kwamba ndoto zangu zenye nilikuwa nimeona zikizimia, mwangaza nuru imewaka tena. Nakushukuru sana na Mungu awabariki.
Nguvu za jua almaarufu kama Baricho Waterworks mjini Kilifi. Kiwanda hicho kinatengenezwa ili kupunguza gharama kubwa za umeme za kupiga maji hadi Kilifi na Mombasa. Mradi wa CWWDA unaofadhiliwa na Benki ya Dunia unatarajiwa kupunguza bili za umeme kutoka milioni 60 hadi milioni 70 kwa kila mwezi.
Over the past, we have had a lot of challenges with the Kenya Power because of the high electricity bills, because this water is pumped from the boreholes, then it is pumped again to the consumers in Mombasa and Kilifi counties. So because of that, there has been a lot of challenges. The bills are very high. Currently, the bill is about 60 million Kenyan shillings per month. So we have In having donors, especially our development partner is World Bank and others, the AFD and all that. But World Bank agreed to finance this as part of the Water and Sanitation Development Project, WSDP. We negotiated and they agreed to do this solar, it's called at solar power plant, so that it can reduce the power bill for this plant. So what we have done is that this plant has a capacity of 4.6 megawatts, the solar system. It has a capacity of 4.6 megawatts. And basically what it will do is that it will power all the bores, 11 of them. Then it will also power the high lift to Malindi, the space one.
End of this month, we should commission the first phase of it, the first phase of phase one, and then now we can now finish the other one by mid February. The purpose of this particular project is to cut costs, to lower the operational cost for the Coast Water and the pumping that is going on from here.
We expect that this project, after it is completed, the power bill will reduce by 10 million shillings per month, which means Coast Water and the water companies and the consumers will benefit by saving that 10 million.
Asante kwa kutazama taarifa zetu za habari saa 7 adhuhuri. Kwa niaba ya kikosi, mwenzangu wa lugha ya ishara amekuwa ni Chat Ngima. Jina langu ni Alan Andiva na kutakia heri na fanaka. Kwa heri.
Tazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.
You are watching Capuchin TV. For any complaints, comments, or compliments on our programming, you can either write to us on info@capuchintv.co.ke or you can call us directly on 0717 424 866. Your complaint shall be addressed within 7 days. Remember to keep a copy of your communication with us. Keep